Kamati ya bunge kuhusu kilimo imekuwa ikifanya ziara katika maeneo yanayokuza miwa magharibi mwa nchi pamoja na Nyanza. Lengo hapa ni kutafuta suluhu ya shida zinazokumba viwanda vya sukari ambavyo vingi havina faida. Wakulima hata hivyo wamepinga vikali mapendekezo ya kuweka mipaka ya viwanda vya sukari. Pendekezo hili lingefanya kuwa hatia kwa viwanda kununua miwa katika maeneo fulani nje ya mipaka yao, huku wakulima wakisema kwamba mfumo wa soko huru haufai kuondolewa. Vilevile wakulima wameiambia kamati hiyo inayoongozwa na mbunge Konoin Brighton Yegon kwamba kifungu kilichobuni bodi ya sukari nchini kinafaa kirejeshwe ili kusaidia kufufua sekta hiyo.
Kulingana na ile competition ambayo iko saa hii, ile ushindani ambayo iko katika millers imewezesha, ukiangalia kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, bei imetoka shilingi 3,800, saa hizi bei ya miwa ni shilingi 5,500.
Wasagaji wa sukari wawe ndio wale watakaopakia, na iwapo kuna mtu mwingine ambaye angependa kupakia sukari, lazima aeleze kinaga ubaga kwamba hii sukari ambayo ninapakia imesiagwa na kampuni fulani, ndiposa tuwe na fair play in the whole game.
Tukisalia katika kilimo cha miwa, wakulima wa miwa katika kaunti ya Trans Nzoia wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya miwa yao kuharibikia shambani kwa muda wa zaidi ya wiki 4. Tukio hili linafuatia kampuni moja ya sukari kususia kuchukua mazao yao, hali ambayo imesababisha mazao yao zaidi ya ekari 250 kuharibika na kutamausha wenyeji. Kulingana na Benson Kitero, walisusia kilimo cha mahindi na kukumbatia kilimo cha miwa ili wapate faida, lakini wengi wamekuwa wakipata hasara kutokana na kampuni za sukari kutochukua mazao yao kwa wakati.
Nilikuwa nalima zaidi ya eka 1,000, na kwa sababu ya shida zenye tulipata wakati huo wa kuuza mahindi, tukasema tujaribie kilimo cha miwa. Si mimi peke yangu, nikajaribu kulima kilimo ya miwa ili kubadilisha maisha. Sasa Kenya kuna njaa, hata sukari yenyewe haitoshi Kenya, na ndio hii chakula inaharibikia hapa. Ningehimiza serikali naye iingilie kati kwa kampuni kama hizi.
Kwingineko, mvulana wa miaka 13 anauguza majeraha katika hospitali ya Butere, kaunti ya Kakamega, baada ya babake wa kambo kujaribu kumtoa uhai alipokuwa akienda shule. Kwa mjibu wa mamake mvulana huyo Florence Tutu, mtuhumiwa alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi kabla ya mahaba kuisha na kuachana. Madaktari wanasema mvulana huyo mwanafunzi katika shule ya msingi ya Bukura anaendelea kupata nafuu, huku mamake akitaka mshukiwa achukuliwe hatua za kisheria. Katika eneo la Kinoo, Kiambu, wenyeji wamekumbwa na wasiwasi baada ya mti wa mgumo kuangukia madarasa mawili na kuyaharibu. Mbali na hasara iliyopatikana, kuanguka kwa mti wa mgumo sio ishara njema katika imani za jamii ya Gikuyu, na huenda ikalazimu wazee kufanya tambiko katika eneo la tukio ili kuepusha balaa au mikosi. Hili pia litaruhusu madarasa hayo kujengwa upya.
Kwa hivyo kuanguka kwake kumetushangaza sana, kwa sababu hatujui kwa mila yetu ya Kikuyu kuna kitu ambacho kinaweza tendeka, lakini kwa stori za mti wa mgumo na waachia wazee wetu ambao watakuja baadaye wapeane maana yake vizuri.
Timothy Simwa, runinga ya K24, Wikendi.